Unstoppable power. A new universe of possibilities is born, boosted by a customized processor that's the galaxy's most powerful ever.
Mwana Fuse Tech, najua unapenda tech na mimi napenda tech. So let's get techie. I'm your techie DJ Smart 255. This is Fuse Tech hapa hapa SNS. Samsung Galaxy S25 series. So hii ni snapshot kwa ufupi, ujue vitu vya msingi unavyotakiwa kujua ndani ya dakika 5. Nini utegemee? Refinement. Takriban nusu ya maboresho yanabebwa na software. Tuangalie ni kitu gani ambacho ni kipya upande wa hardware. Cha kwanza, kuna custom Snapdragon Elite ambayo inajulikana kama Snapdragon for Galaxy. Ina asilimia 35 higher CPU, ina asilimia 30 higher GPU na ina asilimia 40 NPU. Kusema kweli, that's impressive. Lakini swali ni kwamba je, unahitaji nguvu yote hiyo? Tutakuja kudiscuss hapo mbele. With all that power, processing power, inakuja swala la heat. Na Samsung wameongeza ukubwa kwa asilimia 40 ya vapor chambers ili kuipoza vizuri. Na hii ni muhimu sana kwa sababu Snapdragon huwa wana msala wa processor zao kupata moto. RAM ya 8GB tupa kule. Sasa hivi ni mwendo wa 12GB full board. Hizo ndo tofauti kuu za msingi. The rest kilichobakia kiko similar, kimefanana na S24 series, S23 series. Actually kuna vingine ambavyo vimefanana havijabadilika since S22 series. S25 na S25 Pro screen is exactly the same. Bezels zimpigwa kiwembe kidogo kwa kupungua by 0.4 millimeters. Yani kiuhalisia huwezi kujua tofauti. Battery is exactly the same. 4000, 4900 and 5000 milliampere or milliwatt hours. Same disappointing charging speed kama ilivyo kwa iPhone na Pixel. 25 watts kwa S25 na S25 Plus, alafu kwa S25 Ultra ni 45 watts. Na inapokuja wireless charging kuna 15 watts QI ambayo iko kwenye 25 pamoja na 25 Plus. Ultra ndo imepata QI2 ambayo inaweza kufika mpaka 25 watts. Na nimesema disappointing maana ukilinganisha na wababe wengine kwenye game. Vivo ina 90 watts fast charging na 30 watts wireless charging. Oppo ina 80 watts fast charging na 50 watts wireless charging. OnePlus 13 Pro ina 100 watts fast charging na ina 50 watts wireless charging, just to mention a few. Na jua wengi mnataka kujua upande wa kamera. It's the same camera, 50 megapixel main, 10 megapixel with 3 times telephoto, 12 megapixel ultra wide. Ndo the same zilizotumika kwenye S22, S23, S24 na sasa hivi kwenye S25, nikimaanisha non ultra. Kwenye ultra wamebadilisha ultra wide, imekuwa ni 50 megapixel ultra wide yenye f1.9. Samsung wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye Pro Visual Engine ambayo ina enable 10-bit HDR na muhimu zaidi ina enable log. Kwa content creators ambao ni professional wanajua umuhimu wa log. As a techie najua nguvu ya software, na ndio kilichoifanya Pixel, Google Pixel itishe kwa sababu ya computational photography. Kama Samsung wataweza kutisha upande wa computational photography, basi maboresho yatakuwepo, ila maana nyingine ni kwamba ni swala la muda tu kabla hizi updates hazijaja kwenye previous models, nikimaanisha S24 series, S22 series na S23 series kushuka chini. Kuna vitu vingi ambavyo sitavitaja sasa hivi kwa sababu ni usual. Mfano kwa ina Bluetooth 5.4, ina Wi-Fi 7. Inakuja muda wa DJ Smart Verdict. Samsung na iPhone zimefikia kiwango cha ubora wa juu sana kiasi kwamba hakuna tena yale maboresho ya kushtukiza. Sasa hivi zaidi wanachokifanya ni maboresho ya hapa na pale kwenye processor, labda kwenye lenzi na vitu vidogo vidogo, na polishing, Refinement, yani kuzipiga msasa. Hakuna evolution ambayo sasa hivi tunazitegemea. Inakuja maybe once in 5 years or 6 or 7 years. Tangia iPhone 11 mpaka sasa hivi wako 16, wanatumia the same design ya macho matatu. Kwenye upande wa Galaxy, same design ambayo walikuwa wanaitumia kwenye S22 imekuwa stretched all the way mpaka S25. So utaelewa ninachokwambia kwamba sasa hivi hizi simu hatutegemei maboresho makubwa sana kama kipindi cha nyuma. Sasa swali, je, upgrade? Kama nilivyosema, sasa hivi simu zimefikia ubora ambao new models haina tofauti kubwa na previous models. Ila kama let's say una S23, S24 Ultra, naweza nikakushauri kwamba S25 Ultra iache ipite, usubirie S26 Ultra. Na S26 Ultra na iPhone 17 ndo tunategemea maboresho mengine makubwa kutoka kwenye hizi kampuni kubwa mbili. Swali, je, kama unatoka kwenye simu za nyuma au unataka kuhamia kwenye Samsung, ni muda mzuri sana wa kupata simu nzuri na kali kwa bei nzuri. S24 Ultra na ndugu zake ni bonge la simu, na kwa vile S25 Ultra imeshatoka, S24 itashuka, utapata bonge moja ya simu kwa bei nzuri. Kwa hiyo ninachokushauri, ila kama wewe ni prosumer, unatengeneza content za kiwango cha juu sana, unahitaji 10 bit HDR by default, unahitaji log, au wewe ni mwamba tu ambaye hela kwako sio tatizo, S25 Ultra na wadogo zake ni bonge moja ya simu. Ila ninaamini kwamba S26 na iPhone 17 ndo zitakuja na mabadiliko makubwa. All in all, kiukweli hakuna tofauti kubwa sana kati ya S25 series na S24. Display the same, battery the same, charging speed the same, IP rating the same, camera sensor is almost the same kasoro 50 megapixel ultra wide. Na kingine unachotakiwa kuzingatia ni kwamba improvement zote za software ambazo zinakuja na S25 series ni swala la muda tu kabla hazija trickle, hazijafikia S24 na wadogo zake. Ila mwisho wa siku hii ni snapshot ya kujua S25 series. Nikiitia mkononi nitaifanyia hands-on review kuona performance yake ya mtaani ikoje. Mwana Fuse Tech, rangi gani katika series hii ambayo imekuvutia zaidi na yapi maoni yako? Na kama wewe ni mtumiaji wa Samsung Galaxy, ningependa kujua unatumia Samsung Galaxy model gani? Are you happy with it? Umefurahishwa nayo? Or are you disappointed with it? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255. This is Fuse Tech hapa hapa SNS. S. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.